Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Hana uzuri wala umbo, ili tumwonapo tumtamani. Yesu hana uzuri wala umbo ili akushawishi wewe umwendee. Hatamaniki kabisa. Ukiona mtu anasema anamtamani Yesu kwa kumwendea, huyo mtu bado hajamfahamu, kwa sababu Yesu sio suluhisho la tatizo au shida ulizo nazo. Nataka unisikie na unielewe, kwa sababu watu wengi wamemtafsiri Yesu kwa sura hiyo, alafu walipoingia ndani yake wakapotea, kwa sababu hawakujua mambo ya wapasayo kuyafanya, kwa sababu wamemchukulia Yesu ni mzuri mno, ana umbo zuri, wanamtamani. Lakini angalia makutano waliokuwa wakimfuata Yesu alikuwa akiwakataa, kwa sababu mtu asipochukua msalaba hawezi kumfaa Yesu. Ndio sasa anawaambia hana umbo wala uzuri, hata tumwonapo tumtamani, kwa sababu sheria yake ni ngumu mno. Sasa ukiona watu wanakimbizana huku na kule, wanasema wanampenda Yesu na vitu kama hivyo, alafu wanafikiri maisha ni mepesi hivyo kwa Yesu, si kweli, kwa sababu Yesu ni mgumu kuliko unavyofikiri wewe, kwa sababu hana umbo wala uzuri, ili tumwonapo tuone anafaa sana. Ndio watu wengi sana wamekataliwa na yeye kwa sababu wanamfuata yeye kwa sababu wanatafuta miujiza. Wale makutano walimkaribia, wale watu walikuwa wanamwendea Yesu kwa sababu wameona mikate kwake. Yaani umbo zuri la Yesu waliloliona kwake ni kwa sababu anatengeneza mikate, kwa hiyo wakawa wanamuona uzuri wa Yesu.